Siku ya leo tunakaribisha neema mpya, tunakaribisha kibali kipya, nakaribisha uwezo wako, nakaribisha mamlaka yako katika jina la Yesu. Natakasa anga kwa damu ya Yesu, naalika uwepo wako, naalika malaika wako, tunaalika ufunuo wako, tunaalika miujiza yako, naalika ishara zako, naalika mbingu zifunguke, natangaza mbingu zifunguke asubuhi ya siku ya leo. Tunaingia katika ulimwengu wa anga, tunaanza kukamata kila roho pinzani, kila roho ya giza, kila roho ya kuvunja watu moyo. Ingia kwa anga sasa, anza kukamata mkuu wa anga, kamata mkuu wa anga, shambulia, shambulia, shambulia nguvu za giza, shambulia, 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 bomoa utawala wa kuzimu, bomoa madhabahu, madhabahu za mashetani, kanusha maneno yao, yale maneno ambao wamenena kwa anga, anza kukanusha yale maneno kwa uwezo katika jina la Yesu. Tumia jina la Yesu, furuga kazi ya mashetani, kamata mkuu wa anga, kamata wachawi, kamata madevo angel, kamata wote, kamata nguvu za giza. Tunaachilia msako. Biblia inasema ya kwamba mmoja atafukuza 1,000, lakini wakiwa wawili watafukuza maelfu. Oh my God, achilia msako, achilia msako. Ingia kwa anga, kila roho yote ambao inainterfere na watu wa Mungu tunaishika mateka, tunaishambulia, tunaibomoa, tunaigandamiza, tunakamata kila utawala wa kuzimu, kila neno ambao walinena kinyume na ibada ya siku ya leo, hiyo maneno tunaikanusha yote, tunaikanusha kwa anga katika jina la Yesu. Ndoto ambazo wameotesha watu kinyume na madhabahu, tunakamata hizo ndoto, tunakamata, tunakamata uchawi, tunakamata ushirikina. My God, tunaingia kwa anga, tunafuruga, tunafuruga anga, tunafuruga utawala, utawala wa giza, tunafuruga utawala, tunafuruga utawala, tunafuruga utawala, tunaachilia msako, tunaachilia msako, tunaachilia msako, tunashika jeshi lao, tunashika jeshi, tunashika jeshi la wachawi, jeshi la warogi, jeshi la mashetani, tunashika hiyo jeshi, tunaangamiza, tunaangamiza jeshi katika jina la Yesu. Tunaingia kwa anga, tunaanza kufungua watu, fungua watu, walete kwa ibada, fungua wamama, fungua wazee, fungua watoto, tunawafungua, tunafungua, tunafungua watu wa Mungu, tunafungua roho, nafsi za watu wa Mungu. Ingia kwa anga, kule kwa anga, fungulisha, fungulisha roho, fungulisha watu wa Mungu, fungulisha wamama, fungulisha watoto. My God, tunawafungua, tunawafungua, tunawaleta kwa ibada, tunawaleta kwa ibada. Ingia pia kwa anga, fungulisha miujiza, fungulisha ukombozi, fungulisha neema, fungulisha upenyo, fungulisha anga. Tunaingia kwa anga, tunafungulisha, tunafungulisha baraka, tunafungulisha ukombozi, tunafungulisha miujiza. Oh my God, raba sobragada ila gada dada indededede makasa kata ila makosa kata parasobragadi. Fungulisha, fungulisha baraka, fungulisha, fungulisha maufunuo, fungulisha neema, fungulisha neema, fungulisha. Ingia, uko na mamlaka, ingia kwa anga, fungulisha, fungua, fungua baraka, fungua baraka, fungua neema, fungua ushindi, fungua, fungua ukombozi, wafungulie, wafungulishie, wafunguliwe, wafungulishe ndio wafunguliwe katika jina la Yesu. Tunaachilia neema, tunaachilia msaada, tunatuma neno sasa. Tuma neno, tuma neno kwa anga, tuma neno ya miujiza, tuma neno ya breakthrough, tuma neno ayayaya, tuma neno ya kibali, tuma neno ya uponyaji, tuma. Biblia inasema alituma neno na neno ikaponya. Tunatuma neno, tunatuma neno kwa anga, tunaongea na anga, ulimwengu wa rohoni, tunaachilia neno, neno la miujiza, neno la upenyo katika jina la Yesu. Thank you Jesus. We bless you. We magnify your name. Baba, tunasema ni asante asubuhi kama ya leo. Tunakubariki, tunakushukuru. Inua mikono yako juu namna hii. Nasema uhimidiwe, upewe sifa, maana hakuna Mungu kama wewe. Asubuhi kama ya leo ni asubuhi njema ambao tunasongea mbele zako tukiomba kibali, ukatupe neema na msaada wako. Tusamehe dhambi na makosa. Tunatakasa anga yote kwa damu ya Yesu. Tunaalika uwepo wako, tunaalika mbingu zako zikanene wema. Kilomita 700,000 mraba kutoka hapo nimekanyanga, nimetakasa anga kwa damu ya Yesu. Inaachilia uwezo wako, inaachilia miujiza, inaachilia upenyo. Tunafungulisha mamia maelfu za watu wakafurika katika ibada za siku ya leo kwa wingi katika jina la Yesu. Kila mikatale, vizuizi kule kwa njia madhabahu tunazitoa zote katika jina la Yesu. Wengi wanatupata wakiwa kwa mitandao. Naomba mkono wako wa heri na neema ukawaangukie, ukatende makuu katika maisha yao. Tunapoanza, tunaomba kuanza pamoja na wewe, na kule mwisho tunakoelekea Tukaone ushindi wako. Mahala hapa tunapatakasa kwa damu ya Yesu. Hii madhabahu tunaitakasa na upako, tunaitakasa na baraka, tunaitakasa na miujiza, tunaitakasa na neema, tunaitakasa na kuitabiria ya kwamba siku ya leo inapatia watu wako vitu ambao wamekuwa wamekosa kwa muda mrefu sana. Tunatakasa hii madhabahu pia ikapokea dhabihu zetu asubuhi ya leo na siku yote, na itakapokuwa ikipokea sadaka zetu, Mungu wa majeshi, mbingu zikafunguke, neema na kibali chako kikanena kwa ajabu. Kila mtu ataingia hapa apate kibali mbele ya hii madhabahu na mbele zako na mbele za mtumishi wako katika jina la Yesu. Nasema ni asante, maana umesikia maombi yetu na umetenda. Katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Mtu mmoja aseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Angalia jirani yako, msalimie, mwambie karibu katika ibada ya Sunday ya leo.
Katika ibada ya Sunday ya leo
Utabarikiwa sana. Make sure umesalimia mtu, salimia mtu, mwambie karibu katika ibada ya Sunday ya leo.
utabarikiwa.
Utaenda kubarikiwa sana katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Unaweza ukapata nafasi yako uketi, na Mungu akubariki sana. Unipatie dakika za kuhesabu pale nyumbani, karibu sana. Maybe unaweza unauliza hapa ni wapi? Hapa tunaitwa King's Love Ministry na tuko jiji la Nairobi. Ukifika pahali kunaitwa Mlolongo, kuna stage inaitwa 3D stage. Pale pale tu unaweza kujiunga na sisi. Ukifika hapo unasema wakupeleke ile kanisa imejengwa juzi tu, kanisa ambao ni kubwa sana na ni kanisa ambao iko na neema. Ukiambia watu wa pikipiki hapo wakulete King's Love Ministry, watakulete hapa. Waambie wakupitishie Mariakani Hospital, wakulete mpaka kwa ile kanisa iko na vioo na wanajua hapa watakuleta. Mungu akubariki sana unapojiunga nasi. Kwa ufupi, nataka niongee kuhusu spiritual sanctification, na ni ujumbe ambao ninaamini unakwenda kubadilisha maisha yako, na sio wewe peke yako, lakini huduma yako, maisha yako haitabaki ya kawaida tena. Amen.
Amen.
Spiritual sanctification. Lazima uelewe ya kwamba kama hakutapatikana watu wa kuandaa ibada, hata kama Mungu anataka kusaidia watu, haitakuwa rahisi. Amen.
Amen.
Kama hakutapatikana watu wa kuelewa jinsi ya kuandaa ibada, jinsi ya kuandaa vile Mungu anaandaliwa, kuna vile Mungu anaandaliwa, kuna vile Mungu analetwe. Amen.
Amen.
Watu wengi sana hawajui hivyo. Huwa kazi yao tu ni kwenda kanisani na wanashinda kwa nini Mungu hafanyi kitu, kwa nini Mungu hafungui watu, kwa nini Mungu haponyi watu, kwa nini hatuoni miujiza, kwa nini hatuoni? Na hawaelewi ya kwamba sio tu kuhubiri peke yake unakuja kuhubiri, lazima kuwe kuna kazi zimefanyika katika system ya anga, kutengeneza anga kwanza ndio Mungu hakuje.
Amen.
Mungu haendi mahali ambapo hakuna maandalizi. Amen.
Amen.
Na kufundisha hivi kwa sababu ndio unaona ibada ya saa hii ni ya minister service. Na wale wote ministers wote hawatakuwa wakifika ibada kama hii, hakuna mahali tutawapatia kazi, watulie tu kabisa. Maana hii ibada ndio inakutengeneza na inakujua kwa nini umeitwa kutumikia Mungu. Amen.
Amen.
So ni vizuri uelewe ya kwamba pasipo na maandalizi ya anga, zile vitu ambavyo watu wangekuwa wanatamani itakuwa ngumu sana. Na kwa hivyo unakuta ya kwamba adui anachukuanga nafasi ya kujijenga sana kwa kitu inaitwa spiritual development.
Aha.
Spiritual development, spiritual corruption, spiritual wanaharibu anga, wana corrupt the system. Kama saa hii unaona leo ni ibada, wamekesha usiku mzima wakiharibu anga. Kwa sababu gani? Wanajua anga ikiharibiwa, hata kama watu wanampenda Mungu namna gani, na hata kama Mungu anapenda watu wake namna gani, hakutakuwa na kitu cha kuwa connect pamoja.
Aha.
So the enemy capitalizes on the spiritual development. The moment he devours the atmosphere, he may not attack you. He may not attack what you want to do. He may not attack even the project the church is carrying on. He may not attack even your preaching. He may not attack anything. But as long as he has managed to devour the atmosphere, nothing, there is no breakthrough there. Glory to God.
Amen.
Na kwa hivyo ni vizuri uelewe ya kwamba kama mhuduma, a minister, mtu ambaye umeitwa kwa ajili ya kusimama kwa pengo, kusimama kwa nafasi ya wale watu ambao wengine huenda wanaokoka leo, wengine waliokoka juzi, wengine ndio wako kwa njia hata hawajajua kanisa ni nini.
Aha.
Lakini wewe ambao umefika mahali ambapo unaelewa mambo ya rohoni, lazima usimame kwa pengo, uintercede, utengeneze anga, utengenezee wengine.
Aha.
Amen.
Amen.
Ukifika kiwango cha minister, unaachanga maombi yako na nyumba yako peke yako. Unaanza maombi ya huduma, maombi ya kutafutia wengine njia.
Aha. Amen.
Umesikia watu wakikuja hapa si mara moja ama mara mbili. Unasikia mtu akisema sikuwa naenda ibada, mimi nilikuwa napita naenda, nikaingia. Nini kimefanya yule mtu aingie? Ni nafasi ilitengenezwa kwa anga.
Aha.
Amen.
Amen.
Hajaitwa na mtu, hajahubiriwa na mtu, lakini anafika tu hapa. Last Thursday tulikuwa na sister ambaye alikuja tu hivi hivi tu, hivi tu, na alikuwa wa kwanza kufika church. Na Mungu akamhudumia sana. Na alipokuwa anatuelezea habari zake, tulistuka sana, maana alituambia hata kuna wakati alikuwa anaenda kuua mama yake, na ni vile tu alimkosa, alichukua kisu akaweka akaenda. Sasa mtu kama huyo unaona kwamba kumhubiria ni sawa, lakini kutengeneza anga ndio bora zaidi.
Amen.
Alitengenezewa anga akajileta mwenyewe.
Aha.
Mimi nakufundisha na najua ya kwamba Mungu atakutumia.
Amen.
Tutakuwa tunatengeneza anga hapa, watu wanajileta wenyewe katika jina la Yesu Kristo.
Aha. Amen. Amina.
Hallelujah.
Amen.
The moment the spiritual realm is devoured, there is no breakthrough, whether it is worshiping, whether it is praying, whether it is preaching, whether it is revelatory knowledge, whether it is deep understanding, whether it is miracles, whether it is deliverance, as long as the spiritual realm has been corrupted, there is no breakthrough.
Aha.
So you can prepare yourself very well. You can do choir practice yesterday. You can rehearse your preaching very well. Glory to God. And you can pray for your preaching.
Amen.
And you can pray for the place you do your assignment, whether it is worshiping, whether it is whatever you want to do. You can even pray to come and preach powerfully. But as long as the spiritual atmosphere has been devoured, you are going to realize there is no breakthrough.
Aha. Amen.
Glory to God.
Amen.
Hiyo ndio unaona wachungaji kuna makanisa hawezi enda hata wakainvitiwa. Amen.
Amen.
Kuna mahali akienda mbingu inafunguka. Kuna mahali hata kama umewahi kuhubiri, kuna mahali umewahi enda ukahubiri ukasikia hiyo injili haiendi.
Aha.
Amen.
Amen.
Ukasikia hiyo injili haiendi. Watu wako tu wanasikiza, lakini hiyo injili haiendi kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu anga ilikuwa imeharibiwa.
Aha.
Glory to God.
Amen.
So if there's nobody to deal with the spiritual atmosphere, remember I'm talking about spiritual sanctification. Kama hakutapatikana mtu ambaye atasimama atakase anga, aiombee anga, sio kuombea kwake peke yake ama kuombea mambo yake peke yake ama ile message anakuja kuhubiri peke yake.
Aha.
Anaombea anga, anatakasa anga. Hii kanisa mahali iko kuna anga, kuna ile parameter imepatiwa.
Aha. Aha.
Amen.
Amen.
Utaiona yenyewe kuvuta watu kutoka hapo si ngumu. Hivi hivi unasikia mtu nimetoka Kasarani, nimetoka 44, nimetoka Roysambu, nimetoka Junction, nimetoka, na vile mnaendelea kutakasa anga ndivyo mnapatiwa uwezo wa kuvuta watu wengi.
Amen.
Kila madhabahu pia iko na uwezo wa miujiza yake.
Amen. Aha.
Hiyo anga yake wamepatiwa. Lakini wakikosa kuomba ile miujiza itatendeka.
Aha.
Glory to God. Hata kiunabii kuna ile anga, kuna ile parameter, kuna anga, kuna area ile umepatiwa kiroho.
Amen.
Na shetani anajua hiyo.
Aha.
Na anakuja anaiharibu ama anatuma watu.
Aha.
Wanakuja wanai devour. And the moment they devour it, I'm telling you, it is hard for you to break through.
Aha. Aha.
Glory to God. Na hii si kazi ya pastor peke yake.
Amen.
Ni kazi ya kila mtu kanisani.
Aha.
Lakini sana sana ni kwa wahuduma.
Aha.
Amen. Wale watu ambao wanasema we want to be men and women of God.
Amen.
Sometimes I normally wonder wakati nasikia mtu akiniambia ni pastor, ninamwangalia na akiwa haelewi vitu kama hizi, hata ukamtuma ukamfungulia kanisa hatasaidika.
Aha.
Ataenda hivi itakataa. Wachawi watakuja wataharibu hiyo anga miezi miwili hivi, miezi mitatu, hata yeye atasikia maufunuo yamekauka.
Aha.
Atasema tukiwa kule headquarter tulikuwa tunaendelea vizuri, nilikuwa napatiwa opportunity na pastor tunahubiri, na nilikuwa nasikia breakthrough. Amen.
Amen.
Lakini sasa nakuja nasikia imekauka. Do you know unaweza hubiri hapa lunch hour na muwe watu wachache, lakini usikie upenyo wa anga.
Aha.
Amen. Na unaweza enda uhubirie mahali ambapo kumejaa watu, lakini ukitoka hapo usikie hakika hakuna kitu umefanya, maana anga imeharibiwa.
Amen. Aha. Aha.
Amen.
Amen.
Na kuombea katika jina la Yesu, Mungu wa hii madhabahu akufundishe
Aha. Aha.
Amen.
Kushughulikia anga katika jina la Yesu.
Amina. Amen.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
You can prepare yourself very well, but as long as your spiritual realm has been devoured, automatically whatever you are prepared is going to be aborted. You can prepare yourself very well, but as long as you don't deal with that realm where you are going, remember you have your personal realm and there's a realm of ministry. And if your personal realm is okay and the realm of ministry is not okay, I'm telling you, the realm of the ministry will abort your personal realm, your personal expectation, whatever you prepared yourself.
Aha. Aha.
Ndio maana kuna vile ukija kuhubiri, wale wamewahi hubiri, unaweza jiprepare. Wakati unajiprepare unasikia uko sawa kabisa, lakini ukija kusimama unasikia vile ulikuwa umejiprepare sio vile umekanyanga hapa. Amen.
Amen.
Na pia kama anga imetengenezwa, unaweza jiprepare kule ukuwe hujajiprepare kama vile ukifika hapa inalipuka kabisa. Amen.
Amen.
Unasikia mbingu zimefunguka zaidi ya vile ulikuwa umejiprepare.
Aha.
Unaweza jiprepare kwa uimbaji, ukiwa kule umetoka unasikia nyimbo zinakuja, nyimbo ambazo zinavuta, zinaleta uwepo wa Mungu. Unafika mahali unaenda kuhudumia ama kuhudumu, unasikia zile nyimbo asiendi kabisa. Wachana hata na watu, hata wewe mwenyewe hizo nyimbo haushikanishi.
Aha.
Amen. Unasikia ziko na ugumu wa kutoka.
Amen.
Na pia kuna mahali pengine unaweza enda umejiprepare, lakini ukienda kufika hapo, hiyo anga inakufungukia zaidi.
Amen.
Unapata neema zaidi.
Amen.
Unapata upenyo zaidi.
Amen.
Tofauti ni maandalizi ya mahali unaenda.
Aha.
Maandalizi ya mahali unaenda.
Aha.
So you may prepare yourself very well, but where you are going, as long as that territory, that realm is not sanctified, it will abort what you have.
Mm. Aha. Aha. Aha.
It will abort the miracle that you carry.
Aha.
Unaweza kuwa unaomba hata Mungu anakupatia maufunuo, hata Mungu anakupatia prophecy.
Aha. Aha.
Anakuambia kuna mtu atakaa pale atakuwa amevaa yellow, mwingine atakuwa pale amekaa na black.
Aha. Aha.
Yule wa yellow unabii wake ndio huu.
Aha.
Unabebana na maunabii, unasimama kwa madhabahu kwa sababu hujatengeneza anga, yale maunabii yanapotea.
Aha. Mm. Aha. Aha.
Ukirudi nyumbani ndio unaenda kukumbuka, na Mungu alikuwa ameniambia nikifika kwa madhabahu hii na hii itatendeka.
Aha. Aha. Amen.
Lakini wewe ulipofika kwa madhabahu hiyo kitu ukasahau, kwa sababu haukuandaa anga.
Aha. Aha. Aha.
Pia Mungu anaweza akakunenea kwa prayer closet, akwambia kuna mtu anakuja kwa ibada, ule mtu anasumbuliwa na hii na hii na hii, na ukimaliza kumlocate tu hivi, mbingu zitafunguka.
Aha. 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 Aha.
Huyo mtu atakuja kwa ibada.
Mm.
Akikaakaa kabla hujaanza kuombea watu, atapigiwa simu na mtu mwingine, atatoka.
Mm. Aha. Aha.
Utasimama useme kuna mtu anaumwa na kidole moja, kuja hapa nikuombee.
Aha.
Na huyo mtu ndio alikuwa kifunguo cha anga, lakini kwa sababu hukuombea territory, mashetani yameingia yakamtoa.
Aha. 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 Aha.
Sasa huyo mtu kwa sababu ndio alikuwa kifunguo, utang'ang'ana miaka yako yote ama sehemu zote za ibada.
Aha. Mm.
Ni vizuri nipate wamama na wazee na vijana katika hii madhabahu, watu ambao watatengeneza anga, maana tuko na ibada nyingi, Monday to Friday to Saturday to Sunday.
Aha. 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 Aha.
So we need people to prepare the realm, the spiritual realm.
Oh yes. Aha.
Glory to God. I pray for you in the name of Jesus Christ.
Amen. Aha.
The anointing of God is coming upon you powerfully. You are going to have a revelation on how to sanctify the realms of the spirit, ministry realm, in the name of Jesus Christ.
Amen. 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 Amina.
Somebody say, my Father, my Maker, my Father, my Redeemer, anoint me to prepare our ministry realm all the time, Monday to Sunday, in Jesus' mighty name.
My Father, my Maker. My Father, my Redeemer. Anoint me to prepare our ministry here all the time, Monday to Sunday, in Jesus' mighty name.
Hallelujah.
Amen.
Listen to me. Spiritual devourment and spiritual condemnation makes the spirit of genuine believers to experience spiritual difficulties. Amen.
Amen.
Spiritual devourment. Spiritual devourment, spiritual condemnation makes spirits of genuine believers to experience spiritual difficulties. Roho yako kama itatumikia Mungu, lazima ujue ya kwamba kuna wakati huwa inafika na inaanza kutoka, inajiunganisha na anga ya juu.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Hao watu wakikuja hapa kwa ibada, Ni vizuri uelewe ya kwamba kuna mahali huwa wanafika na mlango unafunguka na roho zao zinajiunganisha na anga ya juu. Lakini kama anga imekuwa contaminated, imekuwa defiled, ile roho kutoka, maana huwezi ukatumikia Mungu ukiwa hivi. Amen.
Amen.
Huwezi ukatumikia Mungu ukiwa binadamu hivyo. Lazima ukisimama kutumikia Mungu, na sio wewe peke yako, lakini kanisa yote, lazima kuwe na anga ingine tofauti.
Aha.
Kitambo muujiza moja utendeke, lazima hiyo territory ibadilike. I wish ungekuwa unaona kiroho ndio ungejua. I wish macho yako ya kiroho yangefunguka wakati Mungu anahudumia watu, ungeshangaa kabisa. Hiyo kitu anga hiyo huwa inabadilika kabisa, na wale watu huwa wanabadilika kabisa. I wish ungekuwa umewaona wakija kwa njia na uwaone wakiwa hapa wakati Mungu anawahudumia, hata sura zao huwa zinabadilika.
Amen.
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 Hata maisha yao huwa inabadilika. Ni vile hawana maneno ya kujielezea, hata wao wenyewe huwa wanasikia imebadilika. Ndio unaonanga watu wanakuja hapa, ibada inakwisha na hawataki kwenda nyumbani.
Aha.
Unaona tu wanakaakaa hapa, ni kama ungeanza ibada ingine wangeendelea, kwa sababu anga imebadilika, sio ile anga walikuwa nayo. Lakini lazima hiyo anga itafutwe.
Aha. Mm.
Amen.
Amen.
So wakati anga imekuwa contaminated, spiritual realm contaminated, it is corrupted, roho za watu zinakuanga na ugumu wa kutoka. Ndio unaweza hubiri message, unakuta you are preaching a very nice message, but people are not interested with it.
Aha.
Roho zao zinasikia ugumu wa kutapu hiyo kitu. Amen. You are singing a good song, but they are not even connected with it.
Amen.
Roho zao zinashindwa. The song sio mbaya, mwimbaji si mubaya. Amen. Watu sio wabaya, lakini roho zao zinashindwa kutoka.
Amen. Aha.
Amen.
Amen.
Lazima roho yako itoke.
Mm.
Glory to God.
Amen.
Na kuombea katika jina la Yesu, roho yako isipitie ugumu wowote katika huduma, katika jina la Yesu.
Aha. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
So that is very very important. Utakuta roho za watu zinashindwa kutoka, hata kama unawahudumia. Sisi tumekuwa tukiombea watu for so long time, na kuna mtu unaonanga huyu mtu ako na shida kabisa, na unajua huyu mtu anahitaji msaada, lakini unamwombea na hakuna kitu inatendeka. Roho yake inashindwa kutoka iconnect.
Mm.
Amen.
Amen.
Inashindwa kutoka iconnect. Unakuwa wewe na yeye amuko kwa platform moja, physically mko church, lakini spiritually mahali huwa mnaconnectia, huyo mtu hajafika pale.
Aha.
Angetamani kufika pale, lakini hakupata mtu tu wa kulilia Mungu na wa kutengeneza anga.
Aha.
Sio watu wote wengine wanaweza kutengeneza anga. Nimekuambia wengine wanakuja kuokoka leo.
Mm.
Amen.
Amen.
Na ndio sometimes unaonanga mtu anakuja hapa na hajaokoka, na unaona ni mara yake ya kwanza, anakuambia hajawahi kanisa, aenda church, lakini Mungu akianza kutembelea anatembelewa wa kwanza. Huyo mtu ametengenezewa anga.
Aha.
Amen.
Amen.
Lazima tuelewe ya kwamba wahuduma sisi ni watu wa kutengenezea watu anga.
Aha.
Glory to God.
Amen.
Unaiombea, unainenea baraka, unaombea.
Aha.
Unapoanza kuomba, roho yako inahama, inaenda mahali ambapo is place of your assignment.
Aha. Aha.
Unashika anga pale, unatengeneza pale.
Amen. Aha.
Maana na wao huwa hawakuji, wale ambao wanaharibu anga hawakuji physically, wanafanya kuproject mahali walipo.
Mm.
Amen.
Amen.
Wanasema kuna kanisa inatusumbua siku hizi, iko wapi? Wanapiga darubini, wanaona, wanaanza kucorrupt hiyo anga.
Aha.
Amen.
Amen.
Sielewi kama nabariki mtu asubuhi ya leo na kuombea katika jina la Yesu, huwe mtu wa kutengeneza anga
Yes. Oh, yes. Amen.
kabla hujafika hapa.
Aha.
Tengeneza atmosphere kwanza, kutoka Monday to Sunday, all the time.
Aha. Aha. Aha.
Ujue ya kwamba you are a minister na baraka zako zote ziko hapa.
Aha. Aha.
Kama Jumapili ya leo, kuna malaika huwa amefika hapa mapema, mida ya saa asubuhi saa 11 anakuanga amefika hapa, na anakujanga hapa kuangalia ni kazi gani itatendeka.
Aha. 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 Aha.
Akirudi mbinguni huwa anaenda anasema hii na hii imetendeka, ni akina nani wamechangia, au wanawekwa kwa payroll.
Aha. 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 Aha.
Utaanza kuona milango ikifunguka, utaanza kuona baraka zikitendeka.
Amen. Amen.
Lakini kama haukutengeneza anga, utakuwa kwa huduma miaka mingi, na Mungu hatakubali kukubariki, maana watu hubarikiwa kulingana na kazi zao.
Aha. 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 Aha.
Glory to God.
Amen.
Ninakuombea katika jina la Yesu, utengeneze anga.
Aha.
Amen.
Uombee pasta yako, umnenee baraka, ufungue njia ukiomba, ufungulishe neno la Bwana njia, utangaze chochote anakwenda kunena, kitajenga watu, kitaponya watu.
Amen. Aha. Aha. Amen. Aha. Amen. Amen.
Lazima huyo mtu akuwe na mtu wa kumwombea.
Aha.
Lazima hii madhabahu yawe na watu wa kuiombea.
Aha.
Ikikosa watu wa kuiombea, inateremka chini automatically.
Aha. Aha.
Pastor akikosa mtu wa kumwombea, anateremka automatically.
Aha. Aha.
Lazima tupate wazee kwa madhabahu, tupate wamama kwa madhabahu ambao kila usiku wanakesha wakimlilia Bwana kwa ajili ya hiyo kazi.
Aha. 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 Amen.
Maana nayo ikikosa kuendelea na wao hawaendelei.
Aha. Aha.
Sema haleluya. Roho za watu zinakuwa na ugumu wa kutoka.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Have you ever asked yourself, kwa nini watu wanaendanga kazi mapema na kwa ibada hawaendi mapema? And they have no excuse to tell you. Amen.
Amen.
Lakini kwa kazi saa 2 washafika, lakini kwa ibada hawajafika. They have all excuse. Ukiwauliza, sijui fare, sijui mafuta, sijui mvua, sijui jua, sijui nani, sijui hivi na vile. Lakini kesho wakienda kazi, because it's not a spiritual matter. Kesho roho watafanya automatically, because hakuna kuzalisha roho pale. Lakini wakati wanakuja ibada, utakuta ya kwamba roho zao zinashindwa. Yule mtu anashindwa kufanya hiyo kitu. Amen.
Amen.
Anashindwa, anataka lakini anashindwa. Amen.
Amen.
Anataka kuwa minister service saa 2:30, lakini roho yake inashindwa.
Aha.
Amen.
Amen.
Wewe uko afadhali, hebu jipigie makofi at least
Hallelujah.
roho yako imetoka mapema.
Amen.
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 Sema Bwana Yesu, nipe neema ya kukutumikia na nielewe kutengeneza anga ya rohoni katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, nipe neema ya kukutumikia na nielewe kutengeneza anga ya roho katika jina la Yesu.
Spiritual development makes genuine spiritual gift not to work. Spiritual development makes, I'm talking about spiritual sanctification. Spiritual development makes genuine spiritual gifts not to manifest. Amen.
Amen.
Yaani unaweza shangaa kabisa. Yaani anga ikiharibiwa, kunaweza kuwa na mganga pale anageuza mawe inakuwa nyoka, na atageuza ikuwe nyoka. Na mtumishi wa Mungu mwingine ako hapa, ako na huyo huyo uwezo yake inakataa. Kutakuwa na diviner pale ako na uwezo wa kuona. Mtumishi wa Mungu ambaye ako na uwezo wa kuona kabisa, ako na genuine gift, inakataa kuona. Hivyo ndivyo madiviner wamepata mileage. Amen.
Amen.
Wanaingianga mahali wanaharibu anga, wanachafua. Kama saa hii anga ya Nairobi imechafuka. Amen.
Amen.
Anga ya Nairobi imechafuka. Ndio unaona kila wakati tukiombea hapa unakuta kuna watu wamefungwa na madiviner. Mtu ameenda kanisani akifikiria ni kwa pastor, kwa sababu alipofika pale yule pastor ana manifest, kumbe ni diviner. Ametoka kwa kanisa ingine ilikuwa genuine church, lakini wao wamefungwa, they cannot manifest. Are you understand what I'm talking about?
Yes.
Akaingia kwa diviner, diviner akaona. Diviner akamwambia mahali ametoka. Diviner akamwambia kila kitu. Akakombea hapa na kule ametoka, akafikiria huko ndiko kuna Mungu, kumbe huko ndiko kuna shetani. Yule mtu wa Mungu ameitwa Alisi, spiritual gifting yake imekataa kumanifest, maana anga imeharibiwa.
Aha. Aha.
Madiviner wakiingia mahali, hiyo ndio huwa wanafanya, wanaharibu anga.
Aha. Aha.
Amen.
Amen.
Wana defile atmosphere. Unakuta mtu akitoka genuine church aende kwao, atasema hapa ndio kuna Mungu. Kumbe kule ametoka ndio kuna Mungu, lakini wamechafuliwa anga. So when the realm, spiritual realm is devoured, it denies genuine giftings from manifesting.
Aha.
Glory to God. Na unaweza kuwa mtumishi wa Mungu na huna habari, na uwe you are very genuine man of God, very genuine woman of God.
Amen.
You have healing anointing.
Aha.
You have prophetic anointing, but it is not manifesting because the spiritual realm has been devoured.
Aha.
Let them bring a witch doctor there the next place where you are.
Aha.
Huyo mchawi atafanya vitu mpaka dunia mzima itakuja kuangalia hivi. Amen.
Amen.
Atatuma nyuki zitashika yule aliiba pikipiki. Si mnazionanga kwa internet?
Yes.
Amen.
Amen.
Huyo mganga anakuanga next to a church, ako mahali tu karibu na kanisa. Ame make sure amezima huku kwingine na akainua kwake.
Aha.
Amen.
Amen.
Nataka tutengeneze anga ya Nairobi.
Amen.
Utaona revival Nairobi.
Amen.
Nasema tunakwenda kutengeneza anga ya Nairobi.
Aha.
Utaona revival ambayo hujawahi ona katika jina la Yesu.
Amen. Amina.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Spiritual development brings confusion to even genuine altars. Spiritual development, it brings confusion even to a genuine altar. Glory to God.
Amen.
Unaenda mahali unakuta hakuna mpangilio kabisa kwa hiyo kanisa. But those people, they are good, they are men of God and they are women of God, very genuine. Lakini hiyo altar haina hata haina process. Vile unaangalia useme hapa tunaingililia hapa, tunaenda stage 2 hapa, tunaenda. Unajua kwa kanisa kuna stahili kuwa na process ambao it may not be like the one in the school, standard 1, standard 2, standard 3. Lakini ukienda kwa kanisa inastahili kuwa some process. Mtu akiingia hapa anaendelea namna hii, kuna vile anaweza badilika akue ama aonekane, akue praise and worship, afike mahali anaweza kuwa minister, maybe aanza kuhubiri HBC hivi hivi tu, hivi hivi tu, akipenya, akipenya mpaka anachomoka. There are some altars which are confused.
Aha.
Amen.
Amen.
There is no way ambayo inaweza ikasukuma mtu ku grow from one level to another mpaka akuwe a full pastor.
Aha.
So that comes because of spiritual development.
Mm.
It confuses the altars.
Aha.
Amen.
Amen.
It confuses the altar. Unakuta ile instruction madhabahu inatoa pale, it is very confused. Glory to God. Na kuombea katika jina la Yesu.
Amen. Oh yes.
Tuchukue usukani.
Amen.
Tutakase Nairobi.
Amen.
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 Many believers who don't have thirst to the Holy Spirit and fire of the gospel is because of is contributed by spiritual development. Many believers who don't have thirsty of the Holy Ghost and the fire of the gospel is because of spiritual development. Unajua kuna kakitu unaonanga ndani ya watu kanaitwa the fire of the gospel. Amen.
Amen.
Yes, kuna unaweza angalia uione ndani ya watu. Kuna nyesha lakini wanaenda kanisani, hawasikii hizo mambo. Sijui kuna nini lakini ndio hao wanaenda kusikiza Mungu. Jana walikuwa na ibada lakini kukuwa na ibada jana si kumaanisha leo hawafiki mapema, unawaona kanisani.
Amen.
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 Kuna thirst fulani unaionanga, kiu, unaona watu wanatamani kusikia. Watu wanatamani kusikia. Mmetoka from this operation, mmeingia operation nyingine, lakini bado watu wanataka kusikia hiyo. Watu unaona mioyo yao inatamani.
Aha.
So kile huwa kinaua hiyo kiu inaitwa spiritual development.
Aha.
Amen.
Amen.
Unaona mtu hakuwa church na hataki kufuatilia ajue nini kilikuwa kinaendelea. Maybe kwa njia moja ama nyingine hakupatikana kwa ibada, lakini hafuatilii, ana kiu ya hiyo.
Aha.
Inaletangwa not because the person is bad, not because the church is bad, but because the spiritual realm has been devoured.
Aha.
Am I communicating to somebody here?
Yes.
You need to understand this message as a minister.
Aha.
If you don't understand this message, I'm telling you, there's no place you are going. Amen.
Amen.
Hakuna kuadvance, unaenda kuadvance. Maana you must prepare the spiritual realm first. So unakuta ya kwamba when the spiritual atmosphere is devoured, there's no that thirsty.
Amen.
The fire of the gospel is not there.
Aha.
Amen.
Amen.
You will see them even in the church. Utaona watu ambao wameboeka kwa ibada. Si kumaanisha pastor ni mbaya na si kumaanisha kwamba hakuna ujumbe, lakini anga imeharibiwa.
Aha.
Nataka tutakase anga ya Nairobi.
Amen.
Sema anga ya Nairobi.
Anga ya Nairobi.
Takasika, takasika.
Takasika, takasika.
Takasika, takasika.
Takasika, takasika.
Anga ya Nairobi.
Anga ya Nairobi.
Takasika, takasika.
Takasika, takasika.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Hallelujah. Am I talking to somebody?
Amen. Yes.
Demonic powers, they will divide spiritual atmosphere through sometimes feasting innocent people in the dream world. Demonic forces will devour the spiritual atmosphere, sometimes through visiting people in the dream world. Mtu amelala, ni Friday usiku, anaota akiwa kanisani, lakini zile vitu anaota nazo huko kanisani ni vitu ambao sio za church. Amen.
Amen.
Wanaweza ota wakipigana kanisani, wanaota wakiwa sijui wameshambuliwa, sijui nini. Akiamuka maana hajui mambo ya ndoto, atafikiria kile kitu kiko sawa, kumbe anga ya kanisa yeye ndio ametumika. Ametumika kuharibu pale kwa huduma. Siku ile utaona unaota na kitu kibaya kinatendeka kwa kanisa, ujue ya kwamba unatumika kudevour.
Aha.
Amen. Na Mungu anakuambia amka saa hii, anza kusanctify.
Amen.
Na kama utumiki, maybe unaweza kuwa umeonyeshwa.
Aha.
Amen.
Amen.
Kuna watu huwa wananipigia simu wananiambia, "Pastor, kule kanisa tunaendanga ama hapa tunaendanga, tuliota usiku tukaona maji mingi chafu, tuliingia tukakuta maji ya sewage ikiwa church." Amen.
Amen.
Wewe unafikiria tu ni kitu ya kawaida, si kitu ya kawaida. Unaambiwa ya kwamba wanaendelea kuharibu spiritual atmosphere. Glory to God.
Amen.
Tulikuwa kwa kanisa, ulikuwa unahubiri, microphone ikaanguka. Amen.
Amen.
Unaambiwa kwamba sanctify, sio hii microphone, wana disconnect anga. Amen.
Amen.
Pasa tuliota tukienda kwa kanisa tukakuta milango imefungwa, tukangojea tukangojea, na wewe ukuji, tukakungojea tukakungojea, saa zile ulifika, saa za ibada zilikuwa zimeisha. Wewe kwa mawazo yako unaweza fikiria, unasema sasa hiyo sio ndoto nzuri, lakini at the end of it unaambiwa ya kwamba atmosphere inaharibiwa.
Aha.
Amen.
Amen.
Glory to God.
Amina.
Wangapi wamewahi ota ndoto za aina hiyo? Hebu nione kwa mkono. Unaota ndoto ya hata mimi huwa nasiona. Amen. Hata mimi huwa naota ndoto za church, lakini naona si ndoto nzuri. Kuna zile nzuri na kuna zingine si nzuri. Sasa hiyo sio nzuri, huwa unaambiwa ya kwamba wameanza kuattack the realm of the spirit of the church. Nimekuambia wewe uko na spiritual realm yako na church iko na spiritual realm yake.
Aha.
Amen.
Amen.
Inua mkono moja, sema Bwana Yesu, ndoto zote za kuharibu atmosphere ya kanisa zinakanzoliwa siku ya leo.
Bwana Yesu, ndoto zote za kuharibu atmosphere ya kanisa zinakanzoliwa siku ya leo.
In the name of Jesus Christ.
In the name of Jesus Christ.
Witches and wizards also speak evil words to divide spiritual atmosphere. Wachawi, waganga, warogi huwa wanatembea wakiongea, wakiongea. Neno iko na nguvu sana. Neno iko na nguvu sana. Kitabu kile cha nitafute scripture moja ambayo nakumbushwa hapa. 1 Timothy 4 verse 5 inasema, "For everything God created is good and nothing is to be rejected if it is received with thanksgiving, because it is sanctified by the word of God and prayer." Amen.
Amen.
Sanctified by word of God and prayer. So they understand. They can also divide through words.
Aha.
Mungu amesema kitu yoyote aliumba ni kizuri kama kitapokelewa na shukurani, kwa sababu kimetakasika kwa neno na maombi.
Aha.
So kitu chochote Mungu aliumba ni kizuri, lakini kama hakutapatikana watu ambao wakukitakasa kwa neno na kwa maombi, akitafanya ile kazi ambao Mungu alitaka ifanye. So wale pande ile ingine wanaelewa, they will speak words.
Aha.
Ndio unaonanga wachawi wako na mikutano yao. Friday they meet, Tuesday they meet. Kuna wengine wamekutana sasa Saturday usiku. Amen.
Amen.
Na let me tell you, and I'm telling you for free, kanisa hii yote kunaweza kuwa maybe ni watu wawili tu wameombea anga ya huduma. Amen.
Amen.
Wale wengine wameomba na wana wa huduma, lakini wanaomba Mungu nitumie. Amen. Kama ni mimi naomba Mungu nipatie ujumbe, nipatie message, lakini hakuna mtu anaombea anga.
Amen.
Hakuna mtu anatakasa anga ndio watu waingie kwa hiyo anga kwa urahisi. Unaweza kuwa pasta na kuwa wewe ukiwa pasta na washirika wako wote na mnaweza kuwa 500, lakini hakuna mtu ameombea anga.
Aha.
Amen. Hivyo ndivyo unaonanga watu wanapoteza muujiza kama ujuangi.
Amen.
Unaombea mtu anapata muujiza hapa, maybe ni wa uponyaji. Anatoka pale nje, ile shida inamrudia tena. Anga haikuwa sanctified. Amen. Anga haiko imetengenezwa.
Amen.
Maana kitu chochote anga imeharibiwa kinaweza kikatolewa tena.
Aha.
Na kuombea katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Kupitia kwa neno na maombi utakase anga katika jina la Yesu.
Aha. Amen. Amina.
Sema haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah. Amen.
Therefore it is very important for believers, intercessors and ministers to learn how to sanctify spiritual atmosphere for the sake of breakthrough manifestation. Very important. Very important. 2 Thessalonians chapter 2 verse 13. But we ought always to thank God for you, brothers and sisters, loved by the Lord, because God chose you as first fruits to be saved through the sanctifying work of the Holy Spirit and through belief in the truth.
Lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote
Lakini inatupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu,
kwa ajili yenu, ndugu mliopendwa na Bwana,
ndugu mliopendwa na Bwana,
kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo
kwa sababu Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na mkaamini.
mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuamini kweli. Aha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unasikia that scripture is very powerful. Inasema huyu mtu anashukuru hao watu ambao walikuja maana anga ilikuwa imetakasika.
Aha.
Amen. Na anga ilipotakasika, Biblia inasema ya kwamba waliamini.
Amen.
Sasa kulipokuwa kunahubiriwa waliamini, maana anga ilikuwa imetakasika.
Aha.
Amen.
Amen.
Anga ilikuwa imetakasika kwa Roho. Na ilipotakasika, injili ilipohubiriwa waliamini.
Aha. Aha.
Injili ya ukombozi ilipohubiriwa walipokea.
Aha.
Injili ya uponyaji ilipohubiriwa walipokea.
Aha.
Miujiza ya kazi ilipoachiliwa walipokea.
Aha.
Miujiza ya ndoa ilipoachiliwa walipokea.
Aha.
Miujiza ya breakthrough ilipoachiliwa waliipokea. Kwa hivyo anasema tunamshukuru Mungu sana, maana kwa sababu ya utakaso wa Roho.
Aha. Aha.
Utakaso wa Roho.
Aha.
Maana kwa sababu ya utakaso wa Roho muliamini.
Aha. Aha.
Mulikuta anga imetengenezwa na mkaamini.
Oh yes. Aha.
Kuna watu ambao wanaweza wakaja mahali unahudumu, lakini kwa sababu anga haijatakaswa, watakuwa na ungumu wa kuamini, watakuwa na matatizo ya kuamini, watakuwa na matatizo ya kupokea, maana anga haijatengenezwa.
Aha. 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 Aha.
Anasema ya kwamba nashukuru Mungu maana anga ilikuwa imetakasika, na neno ilipoachiliwa kwenu muliamini.
Aha. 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 Amen.
Kumaanisha kwamba kuamini sio automatically.
Aha.
Lazima kuwe kuna kitu kimetengenezwa hapa.
Aha.
Kuna kitu kinazunguka hii madhabahu.
Aha.
Ndio imani zao zinaamini haraka.
Aha.
Ukikosa kutengeneza anga, anaweza kuwa amekaa karibu na wewe, lakini kiroho ako mbali sana.
Aha. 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 Aha.
Kimiujiza ako mbali sana.
Aha. Aha.
Kiukombozi hayuko karibu na wewe.
Aha. Aha.
Lakini ukitengeneza anga, anaweza kuwa ako mbali kimwili, lakini kiroho ako karibu.
Aha. Aha. Aha.
Ndio maana kuna watu wako online huwa wanapokea miujiza yao licha ya kwamba wako mbali kimwili, lakini anga imetengenezwa, wako karibu.
Aha. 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 Aha.
Ninakuombea katika jina la Yesu, huwe mtu wa kutengeneza anga.
Oh yes. Aha.
Tengeneza mazingara, mazingara ya roho.
Aha. Aha.
Kila muhuduma lazima aelewe ujumbe kama huu, atengeneze mazingara ya roho.
Aha. Aha. Aha.
Somebody say, my Father, my God, give me knowledge, understanding on how to sanctify and purify the spiritual realm in the name of Jesus Christ.
My Father, my God, give me knowledge, of understanding on how to sanctify and purify the spiritual realm in the name of Jesus Christ.
Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
2 Timothy 2:21. Those who cleanse themselves from the latter will be instrument of special purpose, made only useful to the master and prepared to do any good work. 2 Timothy 2:21.
Basi ikiwa mtu amejitakasa
Basi ikiwa mtu pia naye amejitakasa
kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima.
kwa kujitenga, haleluya. Kitu yeyote imetakasika kinakuanga chombo cha heshima.
Aha. Amen.
Glory to God. Hii si kumaanisha mtu hajaokoka.
Amen.
Umeokoka. Amen.
Amen.
Lakini unaweza ukawekwa mavitu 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 kwa anga.
Aha.
Anasema basi kama watu watakuwa wamejitakasa, atafanyika chombo cha heshima cha kutumika kufanya vitu vizuri.
Amen.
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 So you need to understand, as you come to minister, you need to sanctify yourself. You need to sanctify the realm too.
Aha. Aha.
Glory to God.
Amen.
Hapa ndipo utaanza kuelewa, tukianza kuendelea ndio utaanza kuona umuhimu wa kulala kanisani Saturday.
Aha.
Amen.
Amen.
Umuhimu wa kulala wapi? Church Saturday.
Aha.
Glory to God.
Amen.
Umuhimu wa kumake sure at least una attend ibada mbili kwa wiki ama tatu.
Aha.
Amen.
Amen.
Ndio ukija hapa uwe umetakasika, chombo cha kufanya kazi nzuri. Na pia tutakase anga.
Aha. Aha.
Lakini kuna watu wanakujanga hapa and they are coming to minister and they don't understand what I'm saying.
Aha.
Amen. They don't even understand.
Amen.
They are men of God now on the pulpit. They don't even understand what I'm saying.
Aha.
Amen.
Amen.
Utakuta the gospel they preach haina matunda.
Haina matunda, haina matendo mazuri, haina ufanisi. You can preach and still remain beggar. Glory to God.
Amen.
Lakini kazi yako itakaposimama, Biblia inasema kazi zote zitatestiwa na moto, zitajaribiwa na moto, na ile itapita moto ndio italeta matunda. Lazima uangalie ukija kwa hii madhabahu, kama umejitakasa, umejitenga kwa ajili ya kazi ya madhabahu, na pia mumetenga anga.
Oh yes.
Lazima nipate watu hapa, na kama sitawapata hapa, nitaambia Jehova niletee hao watu.
Tuko hapa.
Nitaambia Jehova niletee hao watu. Watu wa kujitenga, wa kujitenga, wa kujiweka kwa ajili ya kazi ya Jehova.
Amen.
Miujiza sio pasta peke yake. Unaweza ukazalisha miujiza 10, huyu mwingine azalishe 5. Mimi nikija hapa ninachukua ile yako 5 naweka kwa watu, nachukua ile yako 10 naweka kwa watu. Mimi nalipwa kama kiunganisho, wewe unalipwa kama uliyezalisha, maana umejitenga.
Amen.
Lazima nipate watu kwa hii madhabahu. Hii huduma lazima iendelee. Hii lazima huduma lazima ipanuke. Lazima tupenye.
Amen.
Lazima tuone mkono wa Bwana.
Amen.
Lakini lazima nipate wamama, wasichana, wavulana, vijana na wazee, watu ambao wanasema I've sanctified myself. I have sanctified myself. I'm also sanctifying the realm of the ministry. As the man of God comes to minister, I have played my part.
Yes.
Let him play his part. I am sanctifying the realm of the spirit. I set apart the realm of the spirit for good work of the Lord.
Amen.
Anasema ya kwamba waliojitenga watatumika kama chombo cha dhamana.
Amen.
Swali yangu ni hii. Je, umejitenga? Umejitakasa? Unapokuja kwa ibada, umejitakasa, umejitenga, na pia umetenga anga. Oh my God. Ninakuombea katika jina la Yesu.
Oh yes.
Neema hii kuja juu ya maisha yako.
Amen.
Lazima tuelewe kutengeneza anga.
Amen.
Madhabahu zimefilisika. Viwete hawatembei tena. Viziwi hawatembei tena. Maiti hawafufuki tena. Kansa haziponywi tena. Sio kwa sababu hatuna watumishi, lakini anga imekuwa corrupted. Anga imekuwa corrupted. Anga imekuwa corrupted. Makanisa inaendelea kushrink. Maana there is no life on the altar. There is no life on the altar. Pastors no problem. People have no problem. We lack men and women who can stand and purify, sanctify the realm, so that the realm can be justified to release miracles, to release power. Are you understanding what I'm talking about?
Yeah.
Ministry is not one man business. It is a collective affairs. That is why we am here. You are here. All of us, we are here. It is not about one man business. It's a collective business.
Amen.
God has called you on this altar. We must work together. You must play your part.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
I want to see every minister before 8 a.m. Sunday, all of them seated here.
Amen.
All of them dressed properly for the work of the ministry.
Amen.
And from Monday to Sunday, they need to pray for the realm, sanctifying the realm, taking control of the realm.
Amen.
You must be a sanctuary keeper, a sanctuary keeper, a spiritual sanctuary keeper. Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
Somebody say, my Father, my God, help me to be a sanctuary keeper in the name of Jesus Christ.
My Father, my God, help me to be a sanctuary In the name of Jesus.
In the name of Jesus Christ.
In the name of Jesus.
Glory to God.
Amen.
Sanctify yourself. Purify yourself for the work of the ministry. Cleanse yourself. This work we are doing here is very important before the eyes of the Lord. And this is our time. Very soon we are not going to be here. Other people will take over. The question is, what have you done in your time? What have you done in your time? We are here to pray for the ministry.
Yes.
To fast for the ministry. To intercede for the ministry.
Amen.
Kuomba mikesha. Tukimlilia Bwana.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, ninaomba nipe uwezo wa kutakasa anga, wa kutakasa anga, wa kutakasa anga.
Bwana Yesu, ninaomba nipe uwezo wa kutakasa anga, wa kutakasa anga, wa kutakasa anga, anga ya huduma ya King's Love Ministry Nairobi, takasika kwa damu ya Yesu na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Sema anga ya huduma ya King's Love Ministry Nairobi, takasika kwa damu ya Yesu na nguvu ya Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
Let me tell you, even before this service ianze, tunastahili kuwa hapa tuko na another one service ya maombi, sio na mahubiri.
Amen.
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 We are ministers. Very soon we are tuna exit this world. Swali ni utakuwa umefanya nini wakati wako? Na kutakuja watu wengine ambao they will be very more much devoted more than you. Amen.
Amen.
Now if you are coming when the service is almost finished, I mean inaenda kuisha ya first service, sasa utatumikaje? Amen.
Amen.
Hata anga ikifunguka au kuweko ikifunguka. So you see the people you are having here, they are bringing problem in your life. I mean in your ministry. The people we are having now in different places of ministry, they are bringing troubles on us. Amen.
Amen.
Hata hii kidogo tu ya kwanza, gari iking'oa hawakuweko. Amen.
Amen.
So ukiona hawakuweko pia ujua hawakuomba. Glory to God.
Amen.
Na kuombea katika jina la Yesu.
Yes.
Tupate watu wa kuombea madhabahu.
Amen.
Tupate watu wa kulilia Bwana.
Amen.
Watu wa kutengeneza madhabahu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amina.
Exodus 31 verse 13. The Lord says to Israelites, you must observe, sanctify Sabbath. This will be a sign between me and you for your generation to come, so you may know that I am the Lord who make you holy. Exodus 31:13.
Kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na nyinyi.
Kisha nenda Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
When you sanctify the days of service, it is a sign that the Lord is with you.
Amen.
When you sanctify, the day you are coming on the altar, you sanctify the realm.
Amen.
It is a sign that God will be with you in your generation.
Amen.
Let me tell you, Mungu si Mungu tu, Mungu hakukuja tu hivi hivi. Lazima kuwa na watu wametengeneza. If you sanctify the Sabbath, you sanctify the day of worship.
Amen.
This is the day of worship to all Christians. We have different days of worship, of course, but Sunday is a major one. Amen.
Amen.
If you are going to sanctify deliverance, I will come and do a sign, perform a sign, a miracle. If you are going to sanctify lunch hours, it will be a sign that I will be with you in this generation.
Amen.
Ni vizuri ukienda kwa ibada, Mungu ajidhihirishe in one way or the other. Hata mtu akitoka hapo aseme, wa kulikuwa na Mungu kanisani leo.
Amen.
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 Kulikuwa na Mungu. Hata mtu akikosa kuombewa, aende tu abadilike mwenyewe. Amen.
Amen.
Abadilike mwenyewe. Abadilike aseme, wow, leo kulikuwa na Mungu. Hai. Yaani hata kama yeye hakuguswa, yule aliguswa tu hivi. Inakuwa a sign that God is with you in this generation.
Amen.
God is with you in this generation.
Amen.
Inatendeka moja tu hivi mpaka mtu, unajua Mungu akitembea mahali hakuna kitu akijuangi kama Mungu amekuja. Amen.
Amen.
Hata non living things zinajua. Mungu akikuja hapa hata hizi vyuma vinajua amekuja. Amen.
Amen.
Hata hizi maspika inajua, hata hiyo mchanga inajua. It will be a mark lifetime that God visited this place. Glory to God.
Amen.
I pray for you in the name of Jesus Christ.
Oh, yes.
Ya kwamba tutatakasa anga.
Amen.
Bani barikiwa mahali ulipo. Kwa sababu ya sadaka yako kwa hii madhabahu.
Amen.
Anga yako pia itakasike.
Amen.
Kwa sababu ya kusema pasa hii message inakusaidia.
Amen.
Na ukatuma sadaka yako. Neema ya Bwana ikuje juu ya maisha yako.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Amen.
1 Corinthians 6:11. And that is what some of you were. But you were washed, you were sanctified, you were justified in the name of the Lord Jesus Christ and by the Spirit of our God. 1 Corinthians 6:11. Some of us, we were dirty, but somebody interceded for us. We were sanctified.
Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii,
Na baadhi yetu mlikuwa watu wa namna hiyo,
lakini mlioshwa,
Hiyo ndio very important, you need to understand that. Lakini mlioshwa,
Lakini mlitakaswa,
lakini pia mlitakaswa.
lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Na baada ya sanctification and being washed, now you was justified to receive that miracle. You was justified to receive that encounter.
Amen.
You was justified to receive that power.
Aha.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
Some of us, we were like them, but somebody interceded.
Aha.
Somebody prayed for us.
Amen. Aha.
Somebody sanctified that crusade ground we went.
Aha.
At the moment we appeared there, we were justified to receive ministry.
Aha. Aha.
Amen.
Amen.
Because somebody sanctified the realm. We were justified to be delivered.
Aha. Aha.
Because somebody sanctified the realm.
Aha.
Amen.
Amen.
Lazima tupate mtu wa kutengeneza anga kwa ajili ya watu wengine.
Mm. Aha.
Amen.
Amen.
Ninakuombea asubuhi ya leo, mbingu za Bwana zikuhudumie katika jina la Yesu.
Oh yes. Aha. Amen. Amina.
Mungu akubariki mwendo wa Mutiso kwa kukuja kwa hii madhabahu na kusema, mtumishi wa Bwana, ujumbe kama huu ndio nilikuwa nahitaji.
Aha. Mm. Aha.
Ninakubariki kwa sababu ya sadaka yako.
Amen.
Ninatakasa anga yako na anga ya huduma.
Amen.
Mbingu zikunene wema.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Some of us, we met God because somebody cleared the realm. Amen.
Amen.
But we when now we were born again, we don't bother again doing that. Amen.
Amen.
Watu wanaenda kanisani tu, kwenda tu, kwenda tu, kwenda tu, kwenda tu, kwenda tu. Hawajui tunaenda kukutana na nani. Hawajui akikosa kukuja na akikuja tofauti ni gani.
Mm.
Amen.
Amen.
Unaona wahuduma hawajui akikosa kukuja na akikuja tofauti ni gani. Unastahili kuwa unajua, unapima hata tukiwa kwa ibada, hata saa hii unapima Mungu ako kiasi gani.
Aha.
Last Sunday, why are you minister? You are a minister here, amen. You are a minister.
Amen.
There's a part you need to play. Amen. There's a part you need to play.
Amen.
Kwa hivyo unastahili kuwa unapima, unapima, unapima kiwango cha miujiza iko namna gani. That's the deliverance. I was there. You need to be coming here Thursday. Amen.
Amen.
And if you not get time to come here after service, just come and touch the altar here.
Aha.
Amen.
Amen.
If you are around like this man, you are just around. Every Thursday, come and touch the altar. You may not be in the service. No problem.
Aha.
But come and touch the altar. Just claim it. Claim what?
Aha.
Because what happens here on Thursday is totally different from what happens on Sunday.
Aha.
Amen. It's another grace.
Amen. Mm.
It's another anointing.
Aha.
It's another move.
Aha.
And even you who are far, you are supposed to be watching what is happening here.
Aha.
Especially if you are a minister. If you are not a minister, no problem.
Aha.
Amen. But if you are a minister, you need to be watching.
Amen. Aha.
Ile maombi yangu imezalisha nini?
Aha.
Hautakuwa una watch for the sake of watching. No, ile maombi niliomba, nilitakasa anga.
Aha. Amen. Aha.
Niliita watu.
Aha.
Amen.
Amen.
Niliita watu wakuje. Niliwafungulia njia, niliwatakasa.
Aha.
Amen.
Amen.
Unaangalia unasema, what happened after I prayed?
Mm-hmm.
Ukiona ya kwamba hakuna kitu imetendeka kubwa, unasema ya kwamba now I understand. I have more work to do.
Aha.
Amen.
Amen.
Glory to God. And I'm telling you, ukianza kufanya mambo kama yale, utaanza kuona mbingu zikikufungukia.
Amina. Amen.
Utaanza kuona baraka za huduma. Watu wengine wamekuwa kwa huduma for so long time.
Amen.
You have never tasted a blessing from the altar.
Aha. Aha.
But I prophesy in the name of Jesus Christ, the Son of the living God, after this encounter, you are going to receive blessing from the ministry.
Oh yes. Aha. Yes. Aha. Amen.
Baraka za huduma.
Amina.
Nasema baraka za huduma.
Aha.
Naomba Mungu akupe baraka za huduma.
Aha. Amen.
Nasema baraka za huduma.
Amen.
Baraka za huduma.
Amen.
Wangapi wanatamani baraka za huduma?
Mimi hapa nakamata.
Kamata katika jina la Yesu. Hallelujah. Many people are serving God.
Amen.
They purport to say they are serving God. They have never tested a blessing ambayo inatokana na Mungu. Because mahali wanaendaka kuabudu, the atmosphere is dirty. Amen. The atmosphere is dirty.
Amen.
Sio mwenye nyumba za zote unaonanga anaosha nyumba ama anafagia nyumba kama compound. Utaona watoto wanafagia. Si ndio?
Yes.
Ni compound, baba si baba ako pale. Mama ako pale.
Yeah.
Utaona mtoto amechukua kifagio anakilia hiyo njia kutoka na huko, tulikuwa tunaambiwa hivyo. Fagia hiyo njia mpaka na huko kwetu kule compound sikuwa kubwa. Unaona wewe pande hii una pande hii, fagia ukienda na hivi. Na wewe fagia. Mzee tu ako pale. He's the father of the family, but he's not cleaning the space. Amen.
Amen.
Yeah. Na watu wakija wanasema si huku kwenu kumeng'aa sana. Amen. Wageni unaona wanasema si huku kwenu kunang'aa sana.
Amen.
Maana tumetumika ku sanctify the compound.
Amen.
If you are a son of this ministry, that is your work. Amen.
Amen.
Na utaanza kuona watu wakija hapa fani fani sana. Amen.
Amen.
Nasikia mtu akisema nimekuja tu hivi hivi, na unaona vile Mungu anambariki. Unaona vile Mungu anamkomboa. Ukiwa pale unasema I prayed for this.
Amen.
I interceded for this.
Hallelujah.
I sanctified atmosphere for this.
Amen.
I know now I'm satisfied. I'm going to be blessed.
Amen.
Definitely I'm going to be blessed.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Pokea neema katika jina la Yesu.
I receive. Amen.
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 Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
Listen to me. Even you individually, as you come to the altar, you need to sanctify your thoughts.
Amen.
Hata wewe ukija kwa madhabahu, ukija kuhudumu hapa, uwe ni protocol, uwe ni security, uwe unapikia pasta chai, uwe unapikia wageni chai, uwe una, as long as kuna duty umepatiwa kwa huduma, uwe uko kwa media, uwe uko wapi, uwe wewe ni mpigaji vyombo, uwe ni lazima ustakase mawazo yako.
Amen.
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 Lazima utakase nini?
Mawazo.
Mawazo yako. Kuna kitu unaweza fikiria ukiwa umekaa pale, kiaffect mtu akiwa amekaa pale. Amen.
Amen.
Kuna kitu unaweza fikiria ukiwa pale. Kina, let me tell you, ni vile ujuangi wakati ibada zinaendelea, ile kazi za kiroho huwa tunaziona hapa ni nyingi sana. Amen.
Amen.
Unaona mtu analala pale, lakini mwingine hapa ndio amewasa, nasikia usingizi. Lakini ikatolewa hata lala, itahamishwa ipelekwe kwa yule. Amen.
Amen.
Utaona mmoja hapa ameangalia nje, utaona mwingine hapa na angalia yule, lakini utaona wote wameangalia nje. Confusion, wote wanapigwa, wote wanapigwa, watakikani wapokee, maana anga ikutakasika. Amen.
Amen.
Utaona mmoja ametoka ameenda choo kujisaidia, si vibaya, lakini utaona karoho mzima, especially kule tulikuwa tunakaa ushago, ulikuwa unaona karoho mzima inatoka yote inaenda kujisaidia, na choo ni moja tu. Mpaka siku moja nikihubiri niliuliza watu, kwani choo ni ngapi? Amen.
Amen.
Na choo ilikuwa ni moja wakati huo tu, ilikuwa ni moja ya wanaume mimi na wanawake. Mpaka siku moja niliwatetesha kwa madhabahu, nikawauliza kwa nini? Why are you all of you unaona kalaini kamoja? Ni mmoja tu amefikiria hivyo. Amen.
Amen.
Mmoja tu hivi. Maana mawazo haikuwa sanctified. Glory to God.
Amen.
Kwa hivyo ukiwa mhuduma ni vizuri ukuwe sanctified. Let me tell you, kuna muujiza unaweza tendekea mtu kwa sababu nimekukaribia. Amen.
Amen.
And I want you to watch this practically. Practically. If you are moving together with this anointing, you will see it.
Amen.
Kuna wakati ukiwa pale utafikiria apostles aombee yule, na utaona nimeenda exactly vile umefikiria.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kuna mtu utaangalia tu nikiwa hapa, kwa mawazo tu umemwona akiingia, unasikia tu roho amekuambia ama umewaza this person has problem A B C D. Unaona anasimama kwa madhabahu naongelesha yule mtu exactly.
Amen.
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 Unasema by the way, hata nilifikiria hivyo nilipomuona. Kwa sababu gani? Umetakasa mawazo, yameanza kuzalisha miujiza.
Amen.
Do you know kuna usher anasimama, ndio unaona juzi nikiambia maasha lazima wafundishwe kazi hapa. Amen.
Amen.
Because sometimes usher akikukaribia hapa, unajua maasha wa hapa hajafundishwa kazi. Unaona naombea mtu hapa na anasimama huko na anajua tu huyu mtu akianguka hata anguka huko. Tunaenda pamoja?
Yes.
Ninaombea mtu hapa, amekuja hapa kwa madhabahu, namwekelea mkono. Usher amesimama pale. Kwa mawazo yake anafikiria kwamba akianguka ati ataruka atamshikia huko. Badala ya kwetu hapo next. Amen.
Amen.
Okay, forget about that. Lakini unajua kuna usher anaweza simama nyuma ya mtu. Nikimwombea tu hivi, huyu mtu ataendekewa na muujiza. Si kwa sababu yangu, sababu ya usher ako nyuma yake.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Do you know, naanza ekelea mkono hapa, lakini iwe ile mkono imeponya huyo mtu. Actually, I mean, ile mkono imeponya yule mtu ni mkono ile ya usher imeshika.
Amen.
My God.
Hallelujah.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
Ile mkono ya usher imemshika hivi ndio ilikuwa imewekwa uponyaji.
Amen.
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 Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
Lakini huyo usher lazima awe amejitakasa mikono yake, amejitakasa mawazo yake, amejitakasa mwili wake. Akitoka kwa nyumba anajua ninaenda kutumika.
Amen.
Ninaenda kutumikia Mungu.
Amen.
Mtumishi wa Mungu atakapokuwa akiombea watu, nikitembea na yeye, kama kuna mashetani karibu hapa, mimi nitakuwa kazi yangu ni kuharibu hiyo mashetani. Nikipita karibu hivi tu, na disconnect maroho yote.
Amen.
Sielewi kama naongea na wahuduma hapa.
Yes.
Kamata neema katika jina la Yesu.
Nakamata neema.
Amen.
Amen.
So you must sanctify your thought.
Amen.
You must sanctify your thought. Your appearance next to a sick person can make that sick person to be healed.
Amen.
Because you are a minister.
Hallelujah.
Minister ni nani? Ni mtu anasimama katikati ya Mungu na watu.
Aha.
Amen.
Amen.
Anasimama katikati ya Mungu na watu. Anachukua za Mungu anapatia watu. Anachukua matatizo ya watu anapatia Mungu.
Aha.
Glory to God.
Amen.
That is the meaning of the minister. Wakati unasikia you are a minister, you are attending minister service.
Aha.
You stand, I mean, katikati ya Mungu na watu. You transact business of men to God and business of God to men.
Aha.
Glory to God.
Amen.
So you must sanctify your thoughts.
Aha.
Unapokuja hapa na sasa unapo sanctify thoughts zote, una sanctify zote za watu wote wanakuja kwa ibada. Na lazima uelewe ya kwamba ukija kwa kanisa, ukiomba ujuange ni wewe unaombea kanisa peke yako, hakuna mtu mwingine.
Aha.
Ukilala hakuna mtu mwingine ameiombea.
Aha.
Amen.
Amen.
Unaombea neno. Kama ni wewe unaombea, ujue ya kwamba hakuna mtu mwingine, lazima ujiweke hiyo. Mimi kwa mawazo yangu huwa naombeanga wahuduma wote, na huwa ninaasimu hakuna mtu mwingine anawaombea, na nawaombeanga na majina.
Amen.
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 Naanza kuombea kila mtu yote anafanya kazi hapa, maana hao naweza kuwakumbuka rahisi. And I intercede them by their names.
Amen.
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 You need to sanctify your thoughts.
Aha.
Number two, you need to sanctify your spirit.
Amen.
Lazima utakase roho yako.
Aha.
Roho yako, Mungu anawekanga nguvu ndani ya roho ya mtu.
Aha.
Amen.
Amen.
Lazima utakase roho yako.
Hallelujah. Amen.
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 Lazima pia utakase mwili wako.
Aha.
Mwili wako lazima utakasike ndio ukue madhabahu, madhabahu ya hekalu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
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 Hii wakati wa kuja kwa kanisa na tunakuwa all of us we are carnal. That time is over. Over.
Aha.
That time is over.
Aha.
Unakuta watu wako ndani ya kimwili throughout, tangu ibada ianze mpaka mwisho.
Aha.
Tunastahili tukikuona hivi tuone roho.
Aha.
Tuone nguvu ndani yako.
Amen.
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 Hiyo kisilani ya kukujanga kwa ibada mwaka nenda mwaka rudi na ukai ibada, hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu.
Amen.
You must sanctify your body for the Holy Ghost to come upon you.
Aha. Amen.
This is a service.
Aha.
You need to remember that.
Amen.
And we are ministering to precious people of God.
Aha.
Import them with precious blood.
Hallelujah.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
A church is not a place of political meeting.
Aha.
It's a place whereby we are transacting business in the spiritual realm.
Aha.
Are you understanding what I'm talking about? I pray for you in the name of Jesus Christ. Anointing of God to come upon your life. In the name of Jesus. Somebody say, my Father, my God, anoint me to transact kingdom business in Jesus' name.
In Jesus' name.
Hallelujah.
Amen.
Hii kisilani ya kutoka January mpaka December.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Ni nini huwa kinatendeka wakati watu wame sanctify the spiritual realm? Number one, after sanctifying spiritual realm, the presence of God increases. After you sanctify, you are not the technician. Stop looking at them. Amen. Let them do their work. After you sanctify the spiritual realm, the presence of God increases. Uwepo wa Mungu unaongezeka. Unapo sanctify anga, uwepo wa Mungu, the magnitude, the presence of God increases. Amen.
Amen.
So ukienda kwa ibada usikie uwepo wa Mungu si mwingi, ujue ya kwamba the realm was not sanctified. Glory to God. So when you sanctify the spiritual realm, the presence of God increases. Number two, when you sanctify the spiritual realm, there is spiritual breakthrough, outstanding spiritual breakthrough. When you sanctify the spiritual realm, there is automatic spiritual breakthrough.
Aha.
Unaongeanga neno moja tu hivi unasikia pia inapasua anga. Amen. Unahubiriwa ujumbe ambao hausahauliki kwa vichwa vya watu.
Aha.
Unakutana naye next year anakuambia bado, I can remember the message you preached during lunch hour. I can remember the message you preached during first service, during second. Kuna kuanga na neema katika ulimwengu wa rohoni. Amen. Breakthrough ya kiroho. Lazima tuangalie tukija kwa ibada, lazima tuangalie breakthrough, spiritual breakthrough. Glory to God. Not just coming to church. No. We are ministers. We must check spiritual breakthrough. The magnitude of the breakthrough.
Aha.
If we want to go far.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Kanisa inapanuliangwa na hiyo. Hiyo ndio inapanua kanisa. Kanisa inapanuliwa na breakthrough. Amen.
Amen.
Hiyo vile hiyo breakthrough inapatikana, miujiza iko hivyo. Vile inapatikana upenyo uko hivyo. Vile inapatikana neema, hata wewe utainuliwa pale. Hata wewe ukitoka hapa kwa ibada unatembeanga hapa unaona miujiza inatendeka.
Amen.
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 So hii unaona tunaombea ibada, hata sisi tunakulia pale. Tunaandaanga ibada, hata sisi tunakulia pale.
Amen.
Unatoka tu hapa Monday unaona miujiza ya pesa, miujiza ya vitu. Unaona kupata magari mnaanza kupata haraka haraka, mashamba mnaanza kuwa na mali haraka haraka. Maana Mungu hawezi kuja hudumia watu na awacha wale wameleta anga wakiwa hawana kitu.
Amen.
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 Mungu hawezi fanya hivyo. Hawezi kuhudumia watu na awacha cameraman amesimama hapo hiyo masaa yote akiwa mikono mitupu. Ati wewe umeimba unasikia maushuhuda tu hapa, watu wanasema nimepata gari na wewe hauna gari. Ah ah. Ukianza anga, ukitengeneza anga inasaidia watu, inasaidia wewe. Glory to God.
Amen.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
When the spiritual realm is sanctified, sinners surrender their lives easily for salvation.
Amen.
Sinners surrender their souls. Unaona wenye dhambi wenyewe wanajitafutia hata kuokoka. Mtu anakuja tu hapa anasema, "Pastor, mimi nataka kuokoka tu." Uwepo wa Mungu unakuanga mwingi. Unaona dhambi zinakwisha kanisani automatically. Amen.
Amen.
Yes. Unaona mtu ya kwanza anakuja hapa hana nguo ama amevaa vile anataka. Aambiwe na mtu abadilishe nguo. Amen.
Amen.
Presence ya Mungu inabadilisha yeye mwenyewe tu. Amen.
Amen.
Mtu anakuja hapa na rasa zake. Anaenda tu anakuja amenyolewa. Hujamwambia kitu afanye. Amen.
Amen.
Sinners, they surrender their lives to Christ. Mtu anasikia hii sauti akiwa kwa njia akipita. Unaona anaingia hapa tu hivi anasema mimi nataka huyo Mungu wenu.
Amen.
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 Lakini wakati anga haijatengenezwa, mwenye dhambi anaingianga hapa tu. Akiwa hapa anaona hapa na mbali ni the same. Haina tofauti. Amen.
Amen.
Mtu amevaa vile anataka anaingia hapa tu. Anangojea umwambie amevaa vibaya, mtakosania tu hiyo na atawacha kanisa hivi. Amen.
Amen.
Anangojea tu hivi. Glory to God.
Amen.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
Kuna sisa moja alikuja hapa kitambo, I think tukianza anza. Alikuwa amevaa vibaya sana. Alikuwa amekaa mahali, I think hapa ama mahali pale hivi. Nilikuwa nimeshamuona. Tukaendelea, tukaendelea, tukaendelea. Tukifika mahali nikaona ametoka nje. Sijui alitoka nje. Sijui alitoa leso wapi. Akarudi tena amejifunga. Juzi ulikuwa hapa. Wadada wawili wametoka sijui club, sijui wametoka wapi. Wakaingia hapa wakauliza mko na shuka, shuka. Wamevaa vibaya. Amen.
Amen.
Wakajifungia hapa hapa hata ibada haijaanza. Ilikuwa ya deliverance. Wanakuja hapa wakauliza shuka ziko wapi? Wakapatiwa shuka wakajifunga. Unaona automatically. I followed them because I knew them. I followed them. The next time they came, they were decently dressed.
Amen.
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 Nobody talked about dressing here. Nobody. Nobody. I saw them the next service. They were decently, I mean, dressed.
Amen.
Ukitengeneza anga, soul surrenders to the kingdom of God.
Amen.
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 Naomba hii madhabahu iwe ni madhabahu ya kuvuna mioyo.
Amen.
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 Kwa naambiwa, I think kuna mtu aliniambia testimony, mtu aliingia tu hapa akasema yeye hajawahi enda kanisa ama amekaa sana bila kwenda kanisa na hajaokoka. It was on lunch hour. Amen. Not even a Sunday service ambao unaweza sema kuna watu wengi watafutiwa na watu wengi. Hiyo siku ilikuwa just a lunch hour. Akaingia akasema I just want to be born again.
Amen.
Nini kinaweza fanya mtu kama hiyo? Na hiyo sio crusade, na hiyo si ati mkutano mkubwa, na si ati kuna deliverance. Mtu anaingia tu na anasema I want to be born again. Spiritual realm, sanctify.
Amen.
Sanctify.
Amen.
I say sanctify the spiritual realm.
Amen.
Souls will come to Christ.
Hallelujah.
Those who are in darkness will see the light of God.
Oh yes.
I say those who are in darkness will see the light of God.
Amen.
It is our responsibility as ministers of the kingdom to intercede for the territory.
Amen.
To intercede for the territory.
Amen.
To repent because of the territory.
Amen.
To sanctify the territory. To wash the territory.
Amen.
So that the sinners can come to the light of God.
Amen.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
Put your hands together for Jesus Christ.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
When the spiritual realm is sanctified, and number 5, the word grows, the word will grow with power, the church will increase in number.
Amen.
When the realm of the ministry is sanctified, the word will grow. Church is measured by the growth of the word.
Oh, yes.
That is very important and you need to listen that. Amen.
Amen.
Church is measured by the growth of the word. What makes people to come here is not just about anything else. It's about because lazima uelewe ya kwamba roho za watu zikilishwa ile neno inastahilika, zinakuja automatically.
Amen.
Na hiyo neno inapoendelea kupanda, kupanda, hiyo maufunuo inapoendelea kupanda, zile roho huwa zinatafuta ile, kuna kitu uelewi kiroho. Amen.
Amen.
Roho za watu huwa zinalishwa na neno iliyo hai. Yesu akasema ya kwamba neno ninaowanenea ni ukweli, I mean ni roho, ni ukweli na iko uhai. The word that I speak to you is life. Amen.
Amen.
It's life. So kile kinafanyanga watu wakuja hapa ni that word ambao it's not even actually about miracles. Never confuse church about miracles and deliverance. It is good. Amen.
Amen.
But that one cannot make the church grow. Not even prophecy. Church cannot grow because of prophecy. Glory to God.
Amen.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
What makes the church to grow is wakati roho za watu zimeshiba.
Amen.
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 Na nimekuambia unazionanga hata wakati wa ibada. Utaziona tu. Amen.
Amen.
Utaona hawana haraka ya kwenda mahali. Wameshiba. Wameshiba. Amen.
Amen.
Utawaona watatoka tu kwa sababu ni kuna sijui wapi mama usiku nini, lakini ingekuwa jua ingeongezewa iende masaa ingine 15, wangekaa hapa wakipiga mastori. Roho zimeshiba. Amen.
Amen.
Lakini wakati mahali hiyo madhabahu haina nguvu ya kupatiana chakula cha kiroho, even pastor before amalize, utaona wamama wanachukua begi zao wanatoka. Amen.
Amen.
Are you understand what I'm talking about?
Yes.
So the moment you intercede for the spiritual realm, God releases a timely word. A timely word.
Amen.
A timely word. It will feed the spirit of man.
Hallelujah.
And the men are going to be satisfied.
Amen.
And the church will increase.
Amen.
The more the word of God grows, the more church increases.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
And you unaanza kuona the product of the same word. The ministers. Amen.
Amen.
Unaanza kuona the same, I mean the same grace producing powerful ministers.
Amen.
Let me tell you, ukisimama hapa na umelishwa vizuri kineno, hata wewe ukihubiri, unajua unatumianga kile umepatiwa. Amen.
Amen.
Unatumianga kile ambacho umelishwa. Utaanza kuona vile inatoka mpaka watu wanashindwa. You are not even a pastor, lakini watu kule nje wanasemanga wewe ni pastor. Amen.
Amen.
Because of the word that is in you. Glory to God.
Amen.
So the moment the realm of the spirit inashughulikiwa sanctification, Mungu anapeana chakula mbichi.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Chakula bichi. Kuna madhabahu mingi haina chakula mbichi. Ni chakula cha kulala. Amen.
Amen.
Hakina maufunuo, ndio maana hakina miujiza. Ndio maana hakina uhai. Ninaombea hii madhabahu.
Oh, yes.
Mtu yeyote atakuja kwa hii madhabahu apewe chakula mbichi.
Amen.
Chakula fresh.
Hallelujah.
Nasema majani mabichi. Chakula fresh.
Amen.
Cha kiroho. Hallelujah.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Hiyo ndio inafanya mtu anatoka mahali anatoka, anapita makanisa, anapita mengine iko mazuri, mengine iko na magari mamia, mamia ya magari na mabasi na maprado zimesimama nje, lakini unaona anaenda kuingia mahali ambapo hata kunaweza kuwa hakuna baiskeli mbovu. Amen.
Amen.
Lakini anasemanga hapa ndipo roho yangu nasikianga na shiba.
Amen.
Hapa nasikianga vizuri. Amen.
Amen.
So hiyo inatokana na kuombewa anga. Kuna watu wengi wanaenda kwa ibada wanatoka the same vile walienda. Maana anga haikutengenezwa. Wanaweza kuwa wengi mamia ya watu kwa hiyo ibada, lakini roho zao Let me tell you, ukija kwa ibada ukujangi kwa wingi, unakujanga vile wewe una benefit.
Amen.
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 Na ndio unaona watu wanabarikiwa. Ninakuombea siku ya leo. Hata wewe uko hapo nyumbani, ujiunganishe na hii madhabahu.
Amen.
Useme hii madhabahu ndio madhabahu inanipeanga chakula. Na ile chakula huwa nakula katika hii madhabahu ni chakula mbichi.
Amen.
Ni majani mabichi.
Amen.
Na huwa inanipatia uwezo.
Amen.
Sio chakula cha kulala. Na ninaomba Mungu akubariki.
Amen.
Unapogusa hii madhabahu, neema ya Bwana ikuitike.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
When the realm is sanctified, the voice of the Lord increases on the altar.
Amen.
When the realm is sanctified, the voice of the Lord. Sauti ya Bwana. Sauti ya Bwana ni kama ni upako ambao Unapasua anga.
Aha.
Sauti ya Mungu it increases. Amen.
Amen.
When the realm is sanctified, the voice of the Lord increases. Unakuta hata nikija kukuhubiria hii neno, Mungu alikuwa amekuandaa kwa hii. Hata wewe juzi ulipitia pitia scriptures zingine kama hizo, huko unajua unaenda wapi, lakini kumbe sauti ya Mungu ilikuwa imeanza kukuhudumia.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ulikuwa tayari umeanza kuhudumiwa na hiyo. Sauti ya Mungu ina increase kwa kila mtu, kwa kila mtu, kwa kila mtu, kwa kila mtu. Inakuwa hata acha pasa mahubiri ya pasa, Mungu mwenyewe anaongea na watu.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Am I talking to somebody here?
Yes.
When the realm of the Spirit is sanctified, the glory of God also increases in the church and in our lives as individual people in the church.
Amen.
The glory.
Amen.
Utukufu wa Mungu unaongezeka. Utukufu wa Mungu unaongezeka.
Amen.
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 And finally, when the atmosphere is sanctified, life in general is affected positively or is imparted with positive anointing. Maisha kawaida tu. Utakuta kuna vitu watu hawakuombewa lakini zinaingiana vizuri. Kule nyumbani maisha inabadilika, kule kazini vitu vinaendelea vizuri, unaona milango inafunguka. Kuna vitu hata hawaombeagi lakini in general life inabadilika.
Aha. Amen.
Amen. Hii maisha ya hii dunia inategemeanga unaenda madhabahu gani.
Amen.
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 Yeah. Inategemea unaendaga madhabahu gani. Na nimejua kabisa, nimejua hiyo kabisa. Maisha inategemea madhabahu yenu iko namna gani. Ndio watu unaona wanatoka kwa madhabahu zao, unaona wanajiconnect hapa. Amen.
Amen.
Unaona mtu anatoka anajiconnect, anajiconnect. Watu usione because hata hawajuani. Amen. Unaona mtu ako Ethiopia anasema I want to connect with this altar.
Amen.
I'm in Sudan, I want to connect with this altar. They don't even know one another. Amen.
Amen.
But they know there's something that they cannot explain, but generally their life is changing. Kuna mtu alinipigia simu juzi akaniambia, pastor, jana tu akaniambia, pastor, tangu nianze kujiunganisha na hiyo madhabahu yenu, hata kama sijawahi fika hiyo kanisa, pastor, maisha yangu yamebadilika.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Aliniona kwa TV, yeah, alipiga akiwa Mwiki. Aliniona kwa Sasa TV. Amen.
Amen.
Mwingine alinitumia text message juzi, WhatsApp message. Akaniambia, pastor, tangu nilipokuja kwako, na hajawahi kanyanga kwa hii kanisa, anafanya mimi kutuona. Amen. Kaniambia, before I came to this, I knew you and you before you became my spiritual father.
Amen.
Kazi yangu ilikuwa na wafanyakazi less than 10. Amen.
Amen.
Lakini sasa akanipigia picha kampuni yake vile iko na watu ameajiri watu. Amen.
Amen.
Madigri oda ameajiri watu wa taaluma.
Aha.
Glory to God.
Amen.
Ile madhabahu inakulisha inategemea unapata nini.
Amen.
I pray for you in the name of Jesus Christ.
Oh yes.
Asubuhi ya leo tutaenda kutakasa anga kwa upako katika jina la Yesu.
Aha. Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri tena zaidi.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana mtazamaji wangu. Najua Mungu amekubariki, najua Mungu amekuhudumia. Hapa kunaitwa King's Love Ministry, Nairobi. Tunapatikana mahali kunaitwa Mlolongo, Mombasa Road. Ukifika hapo Mlolongo, hapo kuna stage inaitwa 3D stage. Ukifika 3D stage unaweza ukachukua taxi ama pikipiki, pitia mahali kunaitwa Mariakani Hospital. Ukiwa Mariakani unaweza uliza hata mtu yeyote. Nairobi kuna watu wengi. Waulize kuna kanisa imefunguliwa juzi, iko na paa ya vioo inaitwa King's Love Ministry na pastor wake anakuanga anaitwa Apostle Meshack Kiilu. Of course ukidescribe hivi hivi tu kuna vile wataelewa, lakini njia ile nzuri, hiyo namba nimekupatia pale, hiyo namba unaweza tumia message uniambie, pastor, nataka kuja kwa kanisa, hata kama saa hii uko within Nairobi, just come right now. Tunaendelea na hizi ibada mpaka mida ya saa 7:30 ama saa 8. Kwa hivyo unaweza kuja tu saa hii, nitumie ujumbe mfupi pale, nitakuconnect na namba nyingine ambayo inaweza hata ikakuelekeza ama akakuchukua pale akulete hapa kanisani. Mungu akubariki sana. Najua Mungu amekuinua, Mungu amekutumia, Mungu amekutenda mema. Na kupatia nafasi hii, unaweza kuwa uko pale na una fungu lako la 10, unasema, man of God, I want to sow my tithe, or I want to give my tithe, pay my tithe. I want to give my offering, I want to give my prophetic seed. Pastor, umenibariki, umekuwa baraka for so long time. I want to touch that altar with your offering. Hiyo ndio njia mzuri, maana hapo ulipo, hapa tunalipa gharama, na wewe gharamika, utaona ile neema vile itakuja hapo katika jina la Yesu. Kwa hivyo namba ya simu ndio hiyo, M-Pesa 0723 365 099. Kama uko kwa Equity unatumia paybill number 247247, account number unaweka the same same. Hiyo namba ya M-Pesa iko pale, itakuletea Susan and Meshack au huyo ni mimi na mke wangu. Kwa hivyo Mungu akubariki sana na kutazamia kukuona the next service ambao inaanza madakika machache kuanzia saa hii. Pia Thursday tuko na deliverance service. Kama uko jiji ya Nairobi, uko Kenya, Safiri ukuje. Deliverance inaanza saa 3 asubuhi, tunamaliza mapema mida ya saa 7, saa 8 ndio mtu apate kurudi kule ametoka. God bless you so much. Uko pale na hujaokoka, sema Bwana Yesu, ninakupenda, nisamehe dhambi na makosa yangu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Bwana Yesu, ninakupenda, samehe dhambi na makosa yangu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Leo nimeokoka, nifanye mtumishi wako, niombee anga, niombee madhabahu, niombee mtumishi wako, na unitumie kwa njia ya kipekee.
Leo nimeokoka, nifanye mtumishi wako, niombee madhabahu, niombee mtumishi wako, na unitumie Kwa njia ya kipekee.
Amen.
Amen.
God bless you so much. Na neema ya Bwana ikutoshe na mafuta ya Bwana ikuje juu ya maisha yako sana. Mungu akubariki sana Josephine. Sadaka yako imefika katika hii madhabahu. Mafuta mabichi mwagike juu ya maisha yako. Mungu akufanye mtumishi asiye wa kawaida na milango isiyo ya kawaida ifunguke na madhabahu haya yabadilishe kila sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu. Mungu akubariki Miriam kwa kugusa madhabahu haya. Mbingu za Bwana sikuitike, mafuta mabichi yafungue system za anga na chochote ambacho wewe unafanya mbingu za Bwana ipate kukibariki katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana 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 sana. Endelea kutoa sadaka. Ikileta Meshack Kiilu already hiyo sadaka imefika na Mungu ataonekana. God bless you so much. I love you so much and I am praying for you. God bless you and bye bye for now. Pigia watazamaji wetu makofi tunapotoka kwa mitandao.